Utafanya kazi ya Jehova bila wasiwasi, maana wapinzani wataondolewa. Na bado Mungu, tukiwa tukaendelea na prayers, Mungu akapeana onyo kwa wamama, kwa wamama, jina la Yesu liabudiwe. Wamama na wazee, sana sana nini? Wamama. Wamama, Mungu amesema kwamba washike ndoa zao na mikono yote miwili, maana wasiposhika ndoa yao kwa mikono yote miwili, ndoa zao, kuna kamtu kanafanya hivi na kako hapa kwa kesha, katapita na bwana yako, katakunyang'anya bwana. Onyo, tii ndoa yako, fanya yale yanampendeza Mungu. Pelekea mume wako maji kwa bafu, piga brush viatu za mume wako, pigia mume wako shati pasi, tengeneza mume wako awe smart. Usipei msichana wako wa kazi nafasi kupikia mume wako sana, ile hali na wewe upo. Kama Mungu amekubariki, pika chakula mwenyewe, pikia bwana yako. Wakati Mungu aliponipa hiyo funuo juzi, jina la Yesu liabudiwe, nilipokuwa katika hali ya maombi, nikaenda nikaambia mke wangu, sikiza my dear, kutoka leo sikuli chakula cha watoto. Sikuli mimi askofu. Nikaambia mke wangu sikuli nini? Sikuli chakula cha watoto. Ni wewe nimeoa unipikie. Jina la Yesu liabudiwe. Maana sijui labda hiyo ujumbe ambaye Mungu ameachilia ni mimi shetani anatafuta anipige mweleka. Kweli ama si kweli? Ha? Labda ni mimi shetani anatafuta anipige nini? Mweleka. Mke wangu akose kupika chakula, msichana wa kazi ndiye anapika. Mke wangu akose kupika nguo pasi, msichana wa kazi ndiye anapika nguo ya pasi. Mke wangu akose kunipelekea maji kwa bafu, msichana wa kazi anapeleka maji kwa bafu. Upendo wangu na landi kwa nani? Tutakimbilia kwa msichana wa kazi? Ama si hata nivuta? Sasa nivuta. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kutoka leo unafanya namna gani? Unapika. Unapikanga nguo pasi sikatai, lakini jikoni sasa unaingia. Na watoto wangu naye nifane. Mtoto wangu anaambia mama, wakati umefika, sisi tumepika yetu. Enda jikoni pikia bwana yako chakula. Enda jikoni pikia. Jina la Yesu liabudiwe. Kwa sababu gani? Mimi sitaki kupigwa nini? Mweleka 2024. Sitaki kupigwa nini? Mweleka. Ama namna gani? Wewe unataka kupigwa mweleka? Hapana. Na wazee wakaonywa. Wazee wakafanya nini? Mungu akanipea onyo ya wazee. Ile ujinga mmezoea, unapea bibi shilingi 50, alafu unamwambia jioni ukule nyama. Bwana akasema utakula nyama ya jirani. Utasaidiwa kukula nyama, utakula nyama ya neighbor. Na atakwambia amenunuliwa na kango, amenunuliwa na kazi. Hata kazi ile nimekuwa na kazi na amenibaia nyama. Amenibariki. Kazi na amekubariki. Na umeenda si kazi, kumbe si kazi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani mwambie tafadhali pana wacha 50 na unadai nyama. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache ngapi? 50. Na anadai nani? Nini? Atatoa wapi? Ni wapi atatoa nyama? Kwa nani?
Kwa neighbor.
Atatoa kwa neighbor. Na wewe ukute nyama iko inakungo? Kweli ukute dada sasa hiyo siku nasikia hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Unasikia hakuna Mungu kama wewe. Unafikiria bibi amejazwa sana. Wakati unapoenda Kasarani kwa mpira, ukigusa yeye kidogo, ukigusa yeye hiyo mko Kasarani, sweetheart, sisikii poa, nimechoka sana. Kumbe mchana alikuwa anachota akipokea, anachota akipokea, anachota akipokea.
Ili wewe upate nyama juu ya hiyo 50 unawachanga. Ha? Kama unawachanga 50, shauri yako. Utachotewa. Utakuta nyama. Si ati wewe utakuta nyama. Utakuta nyama. Nimechotwa, pokea. Alafu ukigusa nakwambia nimechoka sana.
Nimefua nguo mingi mchana. Yes.
Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu asimame kwa laini
yake.
Kama wewe ni mzee, simama kwa laini yako. Kama wewe ni mama, simama kwa laini yako. Na kila mmoja wetu kama tutasimama kwa laini zetu, maisha yetu yatakuwa ya baraka. Na ndoa zetu zitadumu milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia mwaka huu ni wa kupokea kile ambacho si wewe unafikiria kuna dada mahali analia sana apate mzee. Sawa? Na huyu akiingia kwa nyumba bibi anamwangalia sema, goieno, kula unatoka wapi? Kwanza akipita kidogo anasikia ananusha mananuka mara. Eh? Eh? Baba Angel. Niambie ukweli. Hiyo marashi umetoka wapi? Mara ya hii. Angalia vile unakaa. Mara ya hii una marashi ndio unanuka wanawake. Na wewe umekuja tu hapo umekuwa umejipaka marashi, mkashikana mikono na pastor akakuombea, ukamwachilia marashi. Nikuulize swali. Wakati atarudi kwa hiyo nyumba na huyu wa warm up, huyu wa warm up na yeye, unataka kuniambia hatapita na yeye? Kanisa hatapita na yeye? Hatapita na yeye. Ni vizuri mwaka huu tuambiane ukweli, tusidanganyane.
Yes, amen.
Na mimi nimeamua Spoken Word of God Ministry tuambiane ukweli, tusidanganyane.
Amen.
Nikwambie tu kweli vile Mungu, vile nimesikia sauti kabisa kwa ukuu nikiwa nimezama kwa maombi. Onya wa mama washike ndoa zao, maana wasiposhika kuna kamtu kanafanya warm up kwa mlango. Wewe jionye. Onya wazee, ile 50 bob wamezoea kupeana na wanadai wakule nyama, watapewa nyama ya jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jirani muulize, wewe ungependa nyama ya neighbor ama ya kwako tu yenyewe?
Mimi sitaki nyama yoyote.
Ha? Hata kwako utaki, kama utaki ya kwako unataka nani?
Ya kwangu ni yangu, sasa huwezi kutaka yako. Yangu ni yangu.
Mimi nimeuliza swali, unataka naima nyama kwa ya jirani? Unataka nyama ya jirani ama ya kwako? Si bado nimeuliza. Yeye anasema hataki hiyo. Kwani ulianguka na tray? Hiyo kitu
Inafanyanga hivi.
Alianguka na gunia ya mahindi. Nasikia Freda anasema ile wakati alikuwa mlikuwa naye Kitale kama ulianguka na gunia ya mahindi. Na nilisikia mama Angel akilalamika sana.
Eh?
Ati siku hizi oh, eh. Ati siku hizi oh, ukifika unaanza tu, ukifika tu kwa kitanda kwa nyumba unaoga, baada ya kuoga anakupea chakula unakula, unaingia unaanza kuomba kwa jina la Yesu, kila mashetani zimekamata washirika zishindwe, zinafunga ndoa za washirika zishindwe. Mama anakungoja kwa kitanda, wewe uko tu unaombea washirika 3 hours anaombea washirika. Wacha nikwambie, masaa ya kuombea washirika ni hapa hapa hapa, si ndio? Si wakati mama anangoja. Sasa unasikia mama anasikia, wewe unafikiria ni miayo anapeleka kwa kitanda, si miayo ile ingine anataka.
Wamekuja leo.
Bwana Yesu asifiwe. Hajapiga miayo. Ah ah. Wazee, wacha nikusaidie. Ukiona umekaa kwa kiti uko kwa simu unaendelea na simu. Je, uko kwa simu? Uko kwa simu tu, hapo hapo kwa simu. Na mama mmekula chakula vizuri. Mama anajaribu anakuja anakuambia, ah, na watoto wanafungua. Wako karibu kufungua. Naambia, yeah, wanafungua tarehe 8. Oh, sawa sawa. Bwana tunafaa tujipange. Anaenda kwa kitanda analala kidogo, anarudi tena anaamuka. Ah, niulize, ile shati nyingine ni chafu ama ni safi? Si mambo na shati ama nini. Ni pande ile imewaka. Haleluya. Inataka dawa. Anataka dawa.
Dawa.
Na wewe hutaki kupeana dawa. Bwana asifiwe. Peana dawa. Peana dawa. Naye mama, ukiona tayari mzae, hii 2023 najua ulikuwa na ujinga mwingi. Leo utawacha ujinga. Jina la Yesu abudiwe. Ukiona mzae anakuja kwa nyumba, ameingia kwa nyumba, amekwambia umeshindaje?
Umekuwa poa? Zi, sawa, tumeshinda vizuri. Lakini nasikia nimechoka sana, najisikia kupumzika kidogo. Nasikia kupumzika kidogo.
Kidogo.
Alafu kinaenda kwa
Kitanda.
unaoga kwanza, nasikia kupumzika kidogo, acha nipumzike kidogo. Si kupumzika, ni wewe anangojea pande hii yake imeharibika, anataka dawa.
Fate, yes.
Fata yeye, wewe fata yeye.
Ndio.
Na kama uko na tutoto kama tuwangu kwa nyumba, tutume chips.
Pewa tente. Amen.
Na usiwatume chips hapa zile zinapikwa hapa karibu. Waambie chips zile zinapikwanga huko kwa petrol station pale. Hizo ndio wanapikanga vizuri na zinakuanga fresh.
Yes.
Na ni mingi.
Na nini?
Mingi.
Na wanapimanga mingi. Kumbe sio hivyo. Urudi umkute kwa kitanda. Eh? Hii maneno ambayo mmezoea, mmekuwa nayo 2023 isiingie 2024. Kataana na hiyo maneno. Kijana. Hiyo. Bwana sifiwe. Kijana ameoa.
Ameoa, hata amekaa na mke mzuri.
Eh?
Huyo
Naona mke akimwangalia sana. Naona mke akimwangalia sana.
kuna dosi inaenda huko ananishika.
Kwa hiyo uzi inaingia, hiyo laini inaingia sawa.
Hiyo dosi.
Eh? Hiyo dosi inaingia. My son. Hiyo dosi inaenda vizuri.